Familia ya mtoto Salum Matheo mwenye umri wa miaka 11 alikuwa akisoma darasa la nne shule ya msingi Bugoyi B Manispaa ya Shinyanga imemaliza msiba baada ya kutafuta mwili wake kwa takriban siku 7 bila kufanikiwa baada ya kuzama maji katika mto Mhumbu. Msiba huo uliokuwa ukifanyika nyumbani kwa bibi wa mtoto huyo mtaa wa Mbuyuni kata ya Ndembezi umehitimishwa kwa dua iliyoongozwa na shehe wa msikiti wa Aqsa Hamis Kingo. Mwili wa Matheo haujaonekana tangu Jumamosi ya Februari 3 baada ya kuzama maji katika mto Mhumbu ambao unakatisha katikati ya manispaa ya Shinyanga alikokuwa ameenda na wenzake kwa lengo la kuogelea, ambapo jitihada za jeshi la zimamoto na wananchi zimegonga mwamba katika kuupata mwili huo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Baada ya jitihada kufanyika kutafutwa kwa mtoto kwa siku kadhaa na imeshindikana, lakini imethibitika mtoto huyu ameshafariki. Kwa hiyo familia wameamua basi tufanye dua ili tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala hili, lakini kama endapo atapatikana itabidi afanyiwe zile haki zake zote, hata kama itakuwa ni kiungo kimoja, hata kama itakuwa ni kidole.
Kwa tuna imani kwamba tunaweza tukapata chochote kile pale ikawa msiba. Kwa lakini tumekaa wiki nzima bila mafanikio, basi imeshindikana. Tunashukuru kwa hilo hapo, tuko sambamba kabisa, lakini hatujapata mafanikio yoyote. Tunashukuru Mungu tu.
Wazazi walioko pembezoni na mito wawe waangalizi kwa vijana wao, hasa watoto hawa wadogo wanaokuja kuvua samaki, wawakanye na waendelee kutoa elimu kwa vijana wao kwamba mito inapoteza maisha, hasa kipindi hiki cha mvua.